Ni kwamba tunaingia katika Mwanamke Ngangari na tayari BLC ashafika ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo na tutakuwa tunapiga naye story mbili tatu. 24047 na kuhusu ama 0719739487 kama una swali kwake.
Mwanamke Ngangari. Hapa Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Dakika ni actually ni saa 6 dakika 31 na Elsy Waweru ambaye ni founder Kuluhiro ashafika ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo na hatutaandika kwa mate tena wakati wino ushafika. Karibu sana Elsy ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo.
Asante sana. I'm so happy to be here.
We are also happy to have you. How is your Tuesday? No, leo tuko Wednesday. Wednesday yako iko vipi? So far mambo vipi?
So far so good. Nairobi traffic is crazy.
Ndiyo.
Ehe.
Na kuna kijibaridi.
Sijazoea traffic kama hiyo na baridi kama hii. Yeah.
Okay, so ukisema hujazoea traffic kama hii, baridi kama hii, wewe originally umetokea wapi? Umekuia wapi na mazingira aina gani?
Okay, so originally nimelelewa mitaa ya Mtwapa. That is Kilifi. And Vescon Estate, that is Bamburi. So, Mtwapa, Mombasa.
So hapo Mombasa.
Yes.
Okay. Alright, so umekuia kwenye mazingira gani? Kwa familia yako background ni imekuwa kama gani?
Background has been okay. I have both parents. Niko na wazazi wote wawili, mama, baba. Nashukuru Mwenyezi Mungu. I have two younger brothers. Age gap nao ni kubwa. 'Cause, Mimi ndo first born.
Wewe ndo first born?
Second born tumeachana miaka 8, 7, 8. And then last born tumeachana kama 12 years hivi.
Okay. Na wote ni boys?
Yeah, both boys.
You're the only girl.
I'm the only girl.
Okay. Haya, so high school ukaenda wapi na maybe primary school ukasomea wapi? Alafu how did you find your footing and your calling kufanya hizi kazi za mission work, maybe kutaka kusaidia vitu kama hivyo?
Okay, so primary nilienda shule ya mtaani tu pale Mtwapa inaitwa Pamalo Junior School. Siko sure kama bado iko. And then high school nikaenda bado mtaani. But first I went to Franz Joseph, ilikuwa South Coast. Nikatolewa huko nikaenda sasa Mtwapa Elite, which is still in Mtwapa. And then after that I did a course in Shanzu Teachers College, community based, what's it called?
Social work.
Social work. Yes. And then after that nikaenda Qatar kidogo. Huko ndo mambo ikachanganyikana kidogo. That's where I found Mungu and then came back, and that's how my calling started sasa.
Okay. Sasa hapo kwa Qatar, ulijipataje Qatar? Kwa nini, ni kitu gani maybe kilikushawishi ukasema ngoja niache mambo ya Kenya mimi niende Qatar kwenda kutafuta maybe hela ama kutafuta life?
So nikiwa Kenya, after high school, after kusoma kidogo, I was doing mixology work.
Okay. Mixology ni ile ya bar.
Yes, ya bar. So I I've also been a waitress, club inaitwa Tapas.
Kuchanganya pombe.
And so after that I wasn't feeling it anymore. So nikasema acha nijaribu nitoke nje as a firstborn, at least pia niweze kusaidia nyumbani. So that's how nikachangisha kidogo, nikatoka, nikaenda Qatar. Yes.
Okay, so Qatar ulikuwa umefanya nini huko?
Qatar nilikuwa nafanya with a security company. Nilisign contract ya 2 years, but I only stayed for 2 months.
Why?
What? Why?
Because when I left Qatar, I was being declared mentally unstable.
Ukitoka Qatar.
Story yangu jamani ni scary kidogo.
No, tunataka kusikia.
No, ndo watu wanataka kusikia, hata sisi tunataka kusikia.
Ndo tunataka kusikia, yeah.
So I was being declared mentally unstable because I encountered, venye nimesema, nili encounter Mungu, ama nitasema
You are awakened or something.
Yes, I was awakened. Nilisikia sauti ya Mungu. You know, when you say these things, kuna watu hawezi relate. But this is my story. So I had the voice of God. I had a very weird dream.
Ukiwa Qatar.
Nikiwa Qatar. So it felt like I was embracing death. And sikuwa mtu wa sijui maombi ama sijui spiritual nini. Siwezi sema nilikuwa mtu wa kufikiria hizo vitu ati oh, nimeota, acha nianze ku no. So after having that dream, sikuwa sawa. I remember there was a fight. It felt like there was a fight between the dark world and the light world. And so one was very desperate, niende nimalize maisha, nijiondoe. But then there was one that was very stern. And the question was, nikienda jamani, What is going to find me there? And the realization of eternal damnation is what now scared me. So I think having that realization and how God spoke, the only words he said was, "No, I'm a jealous God." Yani jua mimi ni Mungu mwenye wivu na wewe. So nikatoka. After that I started, because of the fear, kulikuwa na ile uoga, and I started growling. Nilikuwa natoa sauti funny funny nikiwa huko. So now
Sasa hapa ni kama umelala ama ulikuwa umeamka?
I was awake. I was fully awake. So you can imagine sasa ni kama sahii niko na nyinyi and then I start growling.
So ni usiku.
Si kitu normal.
Ilikuwa ina soundaje hiyo sauti, kama unaweza kukumbuka utufanyie?
Growling is ah hivyo. So the fear ilikuwa kwa tumbo. So ndo kwa sababu nataka itoke, natoa hiyo sauti. So I remember sasa wazazi wakapigiwa, both the supervisors wenye nilikuwa nao huko na wazazi trying to take me back home ndo nifike salama. I can't say the full story yenye ili happen nikiwa huko, 'cause it was, nitasemaje, ni kama nilikuwa kwa trance, nilikuwa niko kwa dunia ingine. So yeah, that's what now when I say I was declared mentally unstable. So pale mwisho wangu ungekuwa tu ni kupelekwa hospitali, kulala, kuamka, like in a rehab or something. Kulala, kuamka, kudungwa shindano, 'cause nilale, niamke, ni growl. So I remember going back home, finding myself nikiwa nyumbani, and mamangu akanipata. Nilikuwa na ile tabia ya nikilia najificha. So I was, naweza sema nilikuwa depressed pia, because life was tough.
Was Lifing.
It was lifing. So sisemi vitu napitia, najificha, nalia peke yangu. Sasa mzazi alivyoniona hapo akaniambia, "Wewe, hatutaendelea hivi." That is a few minutes ndo nimefika kutoka Qatar nyumbani, nimefika salama, nashukuru. Akanipeleka kanisani. Akaniambia, hakunipeleka hospitali, alinipeleka kanisani. So nikapatana na huyu pasta na bibi yake, wanashinda wakiniambia, "Wewe, you need unahitaji Yesu kwa maisha yako."
Deliverance,
Unahitaji deliverance, yeah.
Sasa nikawaambia, mimi nawaambia naona ni kama nafa, hamunipi dawa ingine, mwaniambia tu Yesu, wacha nimchukue basi nimjaribu. And so that is where my journey began. Yes.
Haya, sasa tuki connect na hapa, umetoka Qatar, ukarudishwa. Now how did Kuluhiro ilianzaje? Na maybe hiyo ni initiative, what led you to say kwamba sasa nitaanza kufanya mission work?
Yes.
Was it after umempokea Yesu ama ilikuwa tu ni wito ambao ulikuwa nao, ama was it because ulikuwa huna kitu kingine cha kufanya ukasema, "Ah, wacha mimi nianze kufanya hii mission work"?
So now fast forward, nikiwa sasa nishaokoka, nimemkubali huyo Yesu, I met amazing people wenye bado walikuwa wananipeleka kanisani. And so I met with an amazing missionary, and pia yeye alikuwa amekuja kutoka nchi ingine. And so hapo sasa ndo wakawa wananisaidia mafundisho, nini nini, nikienda hizo mission works na wao. And ndo nikaenda na organization yao sasa Tana River. So calling ilianza nilivyoanza kufanya mission works nikiwa kwa hii organization. And so nilifanya na wao kama miaka 4, but miaka 2 nilikaa, almost 2 years nilikaa Tana River, because there was a calling or a need kwenda huko Tana River.
Kwenda Tana River.
Kwa sababu hiyo organization ilikuwa na watu wengine wako huko, lakini shida ilikuwa ni kulikuwa hakuna women representative, because kuna vitu wanawake hawezi ambia wanaume openly and freely, given that that is an unreached community pia. Hata tukiwa tu huku, the things men and women cannot relate unless it's only women. So that is how I dedicated myself to go. Na nikaenda nikakaa huko. And so how Kuluhiro started was niliona nikiwa na hiyo organization, it is easy hata shehe aende, hata pastor aende awaambie Mungu anakupenda, watakubali. Kuomba maombi wataomba, lakini ukiuliza msichana, "Unajiona wapi baada ya miaka 5?" hana ile vision. And so I wondered what was the problem. Now after nimeachana na hiyo organization, nikarudi nyumbani, nikaambia Mwenyezi Mungu, sasa mimi nimetoka kazini, I'm feeling there's a need for growth on my side pia, but wewe ni nini yenye umenipangia? And that is how sasa I can say personally the Lord put the heart To continue to love those women, love those young girls, and to serve. And how Kuluhiro, Living Hope, what I'm trying to say is faith. Hata ukiambia mtu Mungu anakupenda, aamini na hana hope, ni imani. Hope na Kiswahili ni nini? Najua Tumaini.
Tumaini.
Na hana tumaini, mpaka zishikanishwe. So hatujaachana mbali na imani na tumaini, and that is why we're doing Kuluhiro, which means living hope.
Okay. Ni matatizo gani pengine wale wasichana wa Tana River walikuwa wanakumbana nayo ambayo ukaona hapa hata tukijaribu yani kuhubiri, wanapata mahubiri, mtu anakuwa na imani, lakini kidogo mkishaondoka mtu anasema, "I'm just back to psh, Again, niko hapa hapa"?
Again.
So with my analysis niliona kulikuwa na cycle yenye ilikuwa imepitia ya generational cycle ya hakujatoka hata mwalimu kwa hiyo community. Unaambiwa babu yangu alisomea hii shule, nyanyangu akasomea hii shule, mamangu amesomea hii shule, mimi nasomea hii shule, lakini
Kila mtu.
Nothing.
shule mpaka watu watolewe kwengine, walimu waje hapo. Unaelewa? The other thing is, nakumbuka mara ya kwanza nikienda huko niliona mtoto wa class 8 akiwa na mimba.
Na ilikuwa upande gani wa Tana River?
Dalu.
Dalu.
Dalu iko karibu na Minjila na Garsen. So tulikuwa tunatembea hizo maeneo, Dalu na Gumba. So those are the interiors zenye sana sana tulikuwa. So yes, niliona msichana ako na mimba akiwa primary school, and that really caught my eye. I was like, eh, in this day and era. And I can say kuna vitu pia mi mwenyewe nilipitia personally ndo niweze pia kuelewa hao wasichana vitu zenye wanafanya, 'cause those early marriages, kulikuwa pia na unaenda unapata, nishapatana na mwanamke, I am older than them, but ako na watoto nane. Nilikuwa najaribu ku make it make sense. And hata ukiona hiyo nyumba wanalalia cardboards. Cardboards ni hizi maboksi yani. Wanalalia hizo maboksi kwa sababu mzazi atatafuta pesa ya mattress ama atatafuta aende shambani alime, watoto wasikose kula. So those were the challenges. Sasa kama msichana atalalia cardboard, kijana mwenye ako na bodaboda atakuja atamwambia, "Mimi kwangu kuna mattress."
Njoo nikupe.
Njoo, njoo utalala kwangu, kuna mattress. Ni nini kitazuia huyo msichana kwenda? Kwa sababu tu ya mattress, alale tu vizuri, akose kwenda shule, aseme maisha yamekuwa mazuri kwa sababu ya mattress. Na ni kitu yenye Elsie akitoka, mwenye ako na TikTok, naweza sema tu nikakuwa sauti yao, mwenye atajitolea, tununue mattress, msichana alale, tena tunapeleka shuleni.
Anaweza akasaidia.
Ndo ili sasa msichana asipate sababu. So we are trying to build those bridges in those ways.
Okay. Uko na swali? Alright. Sasa Elsie, initiative kama hii, mimi nikiangalia it is a good initiative, lakini financing imetokea, uliwezaje kuifinance ama unawezaje kuifinance, ama ni kitu ambacho yenye wewe unasema kwamba mimi tu I use whatever resources I have? Na kama ni maswala na kufinance, unafanyaje ile fundraising?
Thank you very much for that question. So nikianza Kuluhiro, my first thought was I will use the platform yenye niko nayo. I have a couple of followers kwa TikTok. Nikasema hapa kwa TikTok niko na Instagram pia, lakini nikiangalia hii TikTok yangu, mbona nisiifanye tu, nisitoke tu kwa entertainment, because TikTok is usually mostly for fun. Nikasema mbona nisitoke huko, nijaribu niwe sauti, niseme kenye mimi nimepitia Tana River, kenye wasichana wanapitia, tuone what that platform can do. And so that is, I usually say 80% of the fundings zenye tunapata Kuluhiro is because of the amazing people wenye napatana nao TikTok.
Oh.
Yes.
Okay.
So ukienda such events, ndo do you go live ndo watu wachangie ama what happens?
Yes, I have to go live. I started with just posting. It's a funny thing because nili notice nikipost kidogo people will make fun of, unaona, maumbile, sura ama vitu zenye nimechora kama tattoos. Nikasema nikiwa entertain hivi, mbona nisiingize pia Kuluhiro, nisiingize pia niseme msichana wa Tana River mahali tunahitaji. So I have to go on lives, I have to post. The other thing is I come up with creative events. What does that mean? It means I like to analyze vitu zenye nikiwa especially around people, I like to analyze what they're going through. So we can have this conversation sahii, niende nyumbani niseme, nilinotice Mkamburi na Jafe wanaongelea sana wamechoka. Mbona basi tusifanye event yenye tutaenda mahali tukae tukunywe kofi, na kwa hiyo kofi, kwa sababu nyinyi tuseme mnaweza nunua, jinunulia hiyo kofi, mbona nisiwambie muongeze 200 tununue pads, wasichana wawili wasikose wa nini wapate pads Tana River.
Wapate,
Alafu kwa hiyo 200, kwa nini, kwa hiyo 200 ukitoka hapo umekunywa kofi, nitakupatia opportunity ya kufunguka, niwaulize maswali yenye bado itafanya mrelax, you feel seen, and then after that it has dealt with your own personal health, physical, mental, emotional health, and it has refreshed you, but also you have also been able to do something impactful for someone else outside of your community.
Okay, so mostly mnategemea ile TikTok funding from well wishers ambao wanatuma.
TikTok funding. Yes. Yes.
Imekuwa na changamoto gani?
Unseriousness of people. Of course watu watakuja watamake comments zao funny funny. Nakumbuka kuna video nilifanya ya TikTok, because I also do, I come up with merchandise like t-shirts za nakwambia ukinunua t-shirt ya Kuluhiro, funding yote inarudia wasichana. And so I had nilikuwa nimetengeneza t-shirt hapo mpya, and I was trying to show the people, but instead of people seeing the t-shirt, wakaanza sasa michezo ya, "Oh, unakaa kama, unaona, unakaa kama uko na mchezo," things like that, unakaa supu, you know those yes, things that are not related to the thing that you're trying to do. So those are, I can say, the challenges. The other thing is, kama tulikuwa na event juzi, the other challenge was someone comes and says, "Nitalipia watu wanne," and then we try to find the four people tukiwa kwa live, alafu sasa mwenye amesema atalipia watu wanne Ameingia mitini.
Ameingia mitini.
So I usually like to think maybe kuna kitu imefanyika, wacha nimwombee zaidi, because you can't assume maybe they're just bad. So yeah, hizo ndo challenges.
Okay, na sasa maybe to kuzi overcome, manake do we feel, ama wewe do you feel kwamba TikTok ama mitandao ya kijamii will be your long term plan ya kuweza ku raise funds, ama uko na mipango mingine maybe ya kuweza kutafuta hela kwingineko?
So currently, right now, kenye huwa nasema ni I go with the calling, with how I feel called to do, especially the events and vitu kama hizo fundraising. And so I'm hoping TikTok won't just be platform yenye nitakuwa naenda nikinini. And now what the plan is, tukipata fedha kidogo yenye tunaweza kufungua sasa Kuluhiro kama community based organization, because right now I just call it an initiative because we're not yet registered as a CBO. So tukipata hiyo funding ya community based organization, it brings trust kwanza, 'cause hata mtu akituma fedha zake haoni jina la Elsie, alafu aanze kukaa, "Nimetumia Elsie pesa fulani, sijui kama kweli atatumia kwa wasichana ama
Kweli anajua zinaenda wapi.
Ama anaramba.
atafanya." Yeah, so tukiwa registered as a CBO itasaidia sana, and the CSRs now will be, itakuwa rahisi sasa kutuma CSR, kuambia watu tuko na website, tuko registered. That is now where we're trying to get at before this year ends. Yes.
Na maybe unafanya peke yako ama uko na team?
Currently, right now, niko peke yangu.
Uko peke yako.
But siwezi sema niko, nitasemaje, fully peke yangu, 'cause kuna watu, people come.
Kuna community.
Yes, I have a community. I have amazing friends who come and tell me, "Elsie, you need to do this. Nimeona hapa kuna gap mahali fulani, tufanye hivi." I have friends who help me and teach me how to do graphic designing, hizo zote. So for now, acha tu niseme niko peke yangu. Yes.
Na maybe tunaingia kwa vidokezo, lakini tukirudi utatujibu tuseme unajipangaje kuweza ku expand, utoke tu Tana River? Is it part of the plan kwamba eventually unasema kwamba sitaki tu kufanya Tana River peke yake, lakini nataka niingie hata Kilifi, Nikitoka Kilifi niende Bungoma, nikitoka Bungoma niende Machakos. Kuna hiyo mipango? Shikilia hapo hapo, utatujibu tukirudi. We're taking na tunaingia kwa vidokezo, lakini bado Elsie, ambaye yeye ni founder wa Kuluhiro yuko nasi in studio, na Kuluhiro is a community based initiative ambaye anataka tu kuleta tumaini kwa mtoto wa kike. Elsie, una mpango wa kuexpand, maybe mtoke tu Tana River mwanze sasa kwenda kwenye counties tofauti tofauti?
So I'm always honest nikisema Kuluhiro, I never move kama sijapata huo mwito.
Hujapata ile ule wito.
And so for now nimestick na Tana River kwa sababu I understand, naweza sema, wajua, nikienda naweza sema nimekaa huko miaka 2, nimechota maji kwa mto na wasichana, tumefanya sleepovers, wametoka Tana River wamekuja Mombasa, because I can understand fully. So sometimes naona inaweza kuwa very unfair nikianza kusema wajua wasichana wa Homa Bay na sijawajua personally.
You don't know anything about their story.
I don't know them personally. So sometimes that becomes difficult. But the thing is, tukiwa kama Kuluhiro, nione mahali maybe Jafe ameenda, anaenda tuseme huko Homa Bay kusaidia na tuko na sanitary pads, kwa nini tusipatie Jafe zenye ziko extra waende wakafanye as Jafe and his initiative? So I can say that's what we usually do, but for now sijapata mwito bado wa kuexpand. Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya. Huo nasema hata kama ni mtu mmoja tuta impact, it is more than enough, bora nimetumika as a vessel. Yes.
Haya, watu wanakupata wapi, Elsie, kama wanataka maybe kusupport initiative yako ama wanataka kufuatilia, na unaweza ukamuadvise vipi mdada ambaye maybe anakuangalia na anasema kwamba kama Elsie amefanya hichi kitu hata mi naweza kufanya? So parting shot yako ni gani na tunakupata wapi?
Okay, so to the girl who anaona anataka kufanya kitu na hajui anzie wapi, tafadhali really rely on God. Mimi huwa sipeleki mtu mahali kwengine kama si kwa Mwenyezi Mungu. Really rely on your creator, pray, have an understanding of what your calling is. The second thing is, you have an idea, jamani, do it, execute it, usiogope. I'm always afraid of, niko na idea nasema I wish I could have done it, ama ningekuwa na uwezo. Yesu mwenyewe alifanya kazi na, is it five loaves of bread and two fish, or is it the opposite?
It's like that.
It's the opposite. Usiseme wajua nikipata 5,000 ndo nitaweza kufa. Ah, ah. Niko na ule mwito, wacha nifanye. I can give a word of encouragement. If that's the only thing I have, let me do it. I have a platform on TikTok, let me go on TikTok. Niko na watu followers 20. Hao 20 wacha niwaambie, wacha tufanye kenye naweza kufanya na platform yako. So if you have a social media platform, use it. Yes.
All right. Unapatikana wapi?
Niko kwa mitandao. Kuluhiro is also on social media right now. Tuna focus sana na Instagram. So you can find us on Instagram at Kuluhiro. We have a PayPal ya Kuluhiro, kuluhiro@yahoo.com. Personally also pia Elsie Wamboi Waweru on all platforms, that is TikTok and Instagram. Yes.
Thank you so much for coming, Elsie. Yani keep it up. Kazi nzuri sana ambayo unafanya na tunakutakia kila la heri.